Hallelujah. Pray for this work. Useme tu hata hii kanisa yetu ni ndogo, hiyo kanisa yetu tusongangi. Pray for it. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Pray for the work of God. Pray for the servants of God. Yesu anasema kwamba pray that God may send more laborers, more workers. Ombea huduma hii, ombea ministry hii ambayo uko ndani. Be part of it. Omba Mungu kama kazi ambayo unafanya, kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, who you be God to use you in his power so that the kingdom of God may expand and people to be edified and be strong in the Lord. Pray for the word. Jesus anasema kwamba ombeni Bwana mwenye kazi, eh? Mwenye kazi ni Yesu. Ombea kazi hii, ombea huduma hii. Umaona tuko nayo yaweze kutimia. Ombea washirika wetu, hayo nimeyasema. Ombea mandugu, ombea watu wamjue Bwana. Unavyotembea unaona watu wamekwama katika dhambi. Ombee kwamba God may deliver them. Pray even for your brothers, so that God may touch them in Jesus' name. Pray for the ministry. That's Luke 10 verse 2. Therefore said unto them, the harvest is truly great, but the laborers are few. Pray. Laborers are few kwa nini? Because people are discouraged. People don't want to work. Bwana asifiwe. Watu wanaona kazi ya Mungu ni kazi bure, lakini nashukuru kwa ninyi na mimi nawaombea sana pia Mungu awasimamishe ili muendelee kufanya kazi ya Mungu. James 5 verse 13. Soma.
Yakobo
5 mstari wa 13 na 14.
Nasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi na awaite wazee.